Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi namshukuru Mungu kwa kunipa neema na kibali siku ya leo nisimame mbele yenu kwa ajili ya kuachilia kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yetu kama chombo tu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo natamani ni share na wewe au tuzungumze pamoja kitu cha umuhimu wa sadaka katika ibada. Umuhimu wa sadaka katika ibada. Umuhimu wa sadaka katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nitajaribu kwenda haraka kidogo. Mara kadhaa nimekuwa nikisikia huu msukumo kila wakati Mungu alipokuwa akinipa neema ya kuingia hapa ndani, nimekuwa nikisikia tu moyoni mwangu kwamba Mungu anataka tujue juu ya umuhimu wa sadaka katika ibada. Mara nyingi tunafanya ibada na sadaka tunatoa, lakini inawezekana hatujui umuhimu wa hizo sadaka ambazo tunatoa, na kwa sababu hiyo tumekuwa tukiishia kutoa kwa mazoea na kushindwa kupata vile ambavyo Mungu amekusudia tuvipate kama umuhimu wa Mungu kututaka sisi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitazungumza mambo kama manne hivi ambayo ni yanaonyesha umuhimu wa kutoa sadaka katika ibada. Labda nianze tu kwanza kwa kuzungumza kwamba ibada ni kitu gani na ibada kama ibada inataka kitu gani, japo kwa ufupi kabisa, maana sio eneo ambalo nililopewa siku ya leo niliseme, lakini Mungu akinipa neema nitakuja nikapata muda mrefu zaidi wa kusema na wewe. Nitaanzia kidogo kwenye ibada na vitu vya ibada mpaka kufikia kwenye sadaka. Lakini leo ngoja nizungumze tu kwa ufupi kwamba ibada ni kitu gani na ina vitu gani ndani yake, ikiwemo na sadaka huko huko, lakini nitaconcentrate sana sana kwenye sadaka. Ibada ni ushirika kati ya mtu na Mungu. It is a fellowship between a person with his or her God. Unapofanya ibada unatafuta ushirika wa kwako wewe binafsi na Mungu. Na ibada it is a broad term. Bwana Yesu asifiwe. Ibada sio tu kuja kanisani kama hivi umekaa. Ibada is a lifestyle. Bwana Yesu asifiwe. Worship is a lifestyle. Ni maisha, ni style ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada sio tu kuja kukaa ndani namna hii na kusikiliza neno au kusifu na kuabudu kama ambavyo tumejiandaa siku ile ya Ijumaa tarehe 1 wiki ijayo. La hasha, ibada ni maisha. It is a lifestyle of a person. Tunaweza tukawa tumekuja ibadani katika wingi namna hii, lakini kama mtu binafsi ana nafasi ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema ibada sio kuja tu ibadani. It is a lifestyle. Na kama ni lifestyle, sio lifestyle ya watu kigrupu. It is a personal lifestyle. Bwana Yesu asifiwe. And ibada kwa Kiingereza is a worship. Worship tunafikiri ni kuabudu. No, worship is ibada. Ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada lazima iwe ni ya mtu binafsi kabisa. Ndio maana tunaweza kuingia kwenye ibada namna hii kama ambavyo tumeingia, na bado mtu akatoka kama alivyoingia, wakati huo huo mwingine anatoka akiwa na kitu cha tofauti kabisa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ibada ni kitu cha mtu mwenyewe na Mungu. Kikawaida unapofanya ibada lazima ukutane na yule ambaye unamfanyia hiyo ibada. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapokuja kanisani namna hii au unapokuwa kwenye lifestyle fulani ya maisha ambayo ni ya ibada, aidha kwa Mungu gani inategemea, kama ni kwa upande wa Ibilisi au kwa upande wa Mungu aliye hai, ni lazima Mungu ajimanifest kwenye hiyo ibada. Bwana Yesu asifiwe. Worship is a lifestyle. Tunategemea kama maisha yako ni ya mambo ya giza, basi tutegemee Mungu wa giza kushow up kwenye matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana waganga wa kienyeji au wachawi wanapofanya ibada zao, they expect manifestation of the God they worship. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo kabisa na sisi kwa watu ambao tunamwabudu Mungu aliye hai katika Kristo Yesu, Tunapoingia au tunapofanya ibada, tunategemea kumwona Mungu anajithibitisha kupokea ibada ambayo tunamfanyia. Bwana Yesu asifiwe. By saying so, sio sahihi kufanya ibada alafu yule unayemfanyia ibada asijithibitishe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka habari za Eliya na wale manabii wa Baali. Kile kitu walichokuwa wanakifanya pale ni ibada. Na asante Yesu kwa sababu ilikuwa ni ibada kama ya mashindano, kuonyeshana ni Mungu wa nani atakaye jithibitisha. Ndio maana Eliya akawaambia, hebu tutengeneze madhabahu. Na katika kutengeneza madhabahu tumuite Mungu, tuone ni Mungu gani atakayejibu. Bwana Yesu asifiwe. Unatengenezaje madhabahu kama haufanyi ibada? Maana madhabahu iko kwa ajili ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walivyotengeneza madhabahu, that was a worship, ilikuwa ni ibada kamili. Na sasa kama ni ibada kamili, check their competition. Ni Mungu yupi kati ya Mungu wangu na wa kwenu atakayejithibitisha? Na Mungu akawa mwaminifu. Biblia anasema Eliya akawaambia, ninyi muiteni kwanza Mungu wenu, alafu mimi nitamuita wa kwangu mkishamaliza. Kwa hiyo wakaanza na waliwekeana condition, maana Mungu kujibu lazima ajibu. Bwana Yesu asifiwe, haijalishi ni Mungu gani. Waliwekeana mlingi namna hii kwamba hebu tuombe, tumuite Mungu hapa kwenye hizi madhabahu ambazo tumetengeneza, tuone ni Mungu wa nani atakayejibu kwa moto. Maana wangeishia kujibu tu. Kikawaida unapofanya ibada kama nilivyokuambia, lazima Mungu ajimanifest unayemfanyia ibada. Miungu ya giza na Mungu aliye hai lazima ajimanifest. Kwa hiyo Eliya angesema tu tuone ni Mungu gani atajibu, isingekuwa shida kwa ile miungu ya Baali kujibu. Lakini aliposema tuone ni Mungu gani atakayejibu kwa moto, hapo ndo ilikuwa kitendawili. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakamuita Mungu wao pale, wakaita na kuita na kuita na kuita, jua likazama. Ili akamwambia hebu muamsheni, labda amelala. Wakajichanja na kujichanja, lakini ikashindikana. Cheki Eliya alivyoingia kuomba, just he had a simple prayer. Akamwambia Mungu, na ijulikane leo kwamba wewe ni Mungu ninayekutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini sasa? Alikuwa anamwambia Mungu, I want you to manifest yourself. So sio sahihi kufanya ibada alafu yule Mungu ambaye unamfanyia ibada asijimanifest. Ndio maana mwisho wale miungu wa Baali waliishia, wale manabii wa Baali waliishia kukatwa vichwa. Kwa nini? Kwa sababu their God did not show up. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unafikiri angejibu kwa moto Eliya angefanya chochote? Labda Mungu angetani around kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilichotaka udake hapo ni kwamba tunapofanya ibada lazima Mungu ajimanifest. Kusoma Kutoka 40:34 mpaka 35 utaona hapo unawakumbuka wakina Ibrahimu, wakina Musa, wakina Eliya kama ambavyo nimetaja. Walikuwa wanafanya ibada zamani zile na Mungu ambaye alikuwa anamfanyia ibada alikuwa anatoka. Lakini ngoja ni rush kidogo. Hiyo habari niliyosema ya Eliya na manabii wa Baali inatoka Wafalme wa Kwanza 18:36 mpaka 39. Wafalme wa Kwanza 18:36 mpaka 39. Nirudi kwenye pointi yangu kwamba katika kufanya ibada kama ibada kuna vitu vitatu: madhabahu, kuna neno na kuna sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Eliya pale aliwaambia tumuite Mungu, tufanye madhabahu alafu tumuite Mungu. Ile ilikuwa ni ibada ambayo ina madhabahu, alafu akamwambia afanye tuweke na sadaka. Kwa hiyo wakaweka na sadaka. Kitu cha ngapi? Cha pili hicho, si ndio? Kwa madhabahu, sadaka, alafu cha tatu neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Au neno, kwa sababu kuna ibada hadi za nani za giza ambazo hazina neno la Mungu. Neno, weka hapo neno. Kwa ibada kama ibada ina vitu vitatu: madhabahu, sadaka na neno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hajaelewa kwa nini nasema madhabahu. Twende tu kwenye hiyo reference ya Eliya na wale manabii wa Baali. Akasema tufanye madhabahu, alafu wakaweka sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Neno ni pale ambapo Eliya anamwambia Mungu na ijulikane leo. Bwana Yesu asifiwe.
Manake madhabahu bila sadaka au madhabahu ikiwa na sadaka alafu hakuna maombi, then hiyo sio ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwa miungu yote, iwe ni ya giza au Mungu aliye hai. Ndio maana hapa tuna madhabahu, lakini madhabahu haitupi kila kitu tunachotaka, ni mpaka tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuombi tu kwa maneno, tunaweka na sadaka. Am I communicating? Hallelujah. Kwa hiyo madhabahu, sadaka na neno ndo vinaunda ibada. Sasa nikipata nafasi nitazungumzia madhabahu na neno kwa wakati mwingine, ila leo nataka nizungumzie sasa sadaka, kipengele cha sadaka peke yake, umuhimu wake katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnaniruhusu niongelee kipengele cha sadaka, eh? Okay, ngoja nianze sasa. Siku nyingine Mungu akinipa neema na kibali nitazungumzia madhabahu pamoja na neno. Leo nataka nizungumzie sadaka kwa sababu mara kadhaa kama nilivyotangulia kusema, nilipopata neema ya kuingia hapa ndani, kila siku nimekuwa nikisikia tu andika, nataka kuhusu neno, nataka kuhusu sadaka. Na wakati fulani nikiwa nimejifanya nimebanwa na mambo mengi, Roho Mtakatifu akanikwamisha kila kitu, kila kitu. Nikamwambia kwa nini kila kitu changu kimekwama? Nataka kusoma siwezi, nataka kufanya kila kitu nikakwama. Akaniambia umesahau kitu nilichokwambia. Kwa ilibidi nikae chini na nikamsikiliza, akanipa hivi vitu sasa ambavyo leo natamani nizungumze na wewe. Kwa hiyo ngoja nizungumzie kuhusu sadaka. Watu wengi wanafikiri kwamba sadaka haina sehemu wala umuhimu sana katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wengi sana, na ndio maana hata tukiambiwa tutoe sadaka tunaona kama tunaonewa. Haleluya. Kumbuka nimekwambia ibada ina vitu vitatu: madhabahu, neno na sadaka. Madhabahu kitu gani? Kama hiyo hapo. Neno, maombi ya kwako ambayo yanaambatana na neno la Mungu, maana you don't pray. Ndio maana Biblia inasema tunao ujasiri tukiomba sawasawa na neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ukiomba maombi hapo tunaweka neno, si ndio? Sadaka na yenyewe ina nafasi. Kwa hiyo ukiambiwa utoe sadaka, sio kwamba unalazimishwa au unaonewa au unafanywaje, lakini ndo unakamilisha ibada kamili. Bwana Yesu asifiwe. Sikubani sana kwamba ukiwa hauna sadaka don't come for ibada, lakini kumbuka nimekuambia worship is a lifestyle. It is not about coming here. Kwa hiyo maisha yako kwa ujumla yawe ni ibada, na kama ni ibada maana yake yana madhabahu ndani yake, yana neno ndani yake na yana sadaka. Unajua kivipi? Hata kama huna hela. Madhabahu, Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, si ndio? Hekalu lazima lina madhabahu. Ili jengo si lina madhabahu humu ndani? Kwa hiyo hekalu lina madhabahu, maana yake humo ndani yako kuna madhabahu. Kitu cha kwanza hicho. Nimesema worship is a lifestyle. Ibada ni maisha ya mtu. Kwa hiyo maisha, ibada ina madhabahu ambao maisha ni wewe sasa. Ndani yako kuna madhabahu, alafu neno unatakiwa uishi maisha ya maombi, alafu sadaka ni mwili wako. Ndio maana Warumi 12:1 nasema basi na wasi katika Bwana itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Kwa hiyo it is not about giving your money, offering your properties, your wealth. No, it is about wewe mwenyewe, maisha yako kwa ujumla uyakabidhi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimefafanua hivyo ili isikusumbue kwamba sina sadaka kwa hiyo ibada yangu haijakamilika. No. Kabla haijaja kuwa nje inaanza ndani kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ibada kabla haijawa physical inaanza spiritual. Ndio maana yule mwimbaji akasema ibada njema inaanzia nyumbani. Do you think where is home? Inside, ndani yako kwanza. Yaani kabla hujaja hapa kanisani, hii ibada tayari ilishafanyika ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu tayari ulianza kufeel kumworship Mungu. Ulianza kufeel kusikia sauti ya Bwana. Ndio maana ukasema ngoja niende kanisani. Kwa hiyo it started ulivyokuwa pale dorm, ulivyokuwa pale hostel, ulivyokuwa pale class, ulivyokuwa pale unasoma, ukasema ngoja niache yote niende kwanza ibadani. That's where ibada ilipoanzia. Hallelujah.
Tunaenda sawa sawa, eh? Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakifikiri kwamba kumtolea Mungu au kutoa sadaka yani wanalazimishwa. Mimi nazungumzia kwa upande wa sasa wa finance, kwa upande wa kutoa material sasa. Hata mimi kabla Mungu hajanifundisha hii kitu huko nyuma sana, nilikuwa naonaga kutoa sadaka yani is a burden, na nikienda mahali ambapo nakuta kuna sadaka nyingi naona ni changamoto. Mimi nasali KKKT na nilishaanza kuona kanisa langu ni changamoto kwa sababu ya matoleo. Asante Yesu alipokuja kunifundisha hichi kitu, niliona hiyo sio reason. Kwanza kuna faida. Sasa hizo faida ndo nataka nikufundishe leo. Hakuna ibada isiyotolewa sadaka. Kwa mujibu wa ibada ambayo nimekuambia imefunganishwa na vitu vitatu: madhabahu, sadaka na neno. Hakuna ibada ambayo haitolewi sadaka. Hata kama hauna fedha, lakini mwili wako unafanyika dhabihu iliyo hai katika hiyo ibada. Ndio maana wale wa GKB napenda kuambia sisi tunafanya ibada kila siku pale pale, lakini we don't offer anything. What do we offer? Na tunasema ni ibada. We offer our time, we offer our bodies, we offer our souls and our minds. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo sadaka yetu kwa Bwana katika madhabahu ya GKB. Kwa hiyo sadaka sio tu kuhusu nani. Kwa hiyo hakuna ibada ambayo haihitaji sadaka. Lakini leo nataka nikufundishe umuhimu wa sadaka sasa katika hiyo ibada. Kama ambavyo nimekuambia, ibada yoyote ile inahitaji sadaka. Hakuna ibada ambayo haihitaji sadaka. Sasa umuhimu wa kwanza, sadaka ni ishara kwamba katika ulimwengu wa roho kwamba umeweka imani yako katika matendo. Hiyo ni umuhimu wa kwanza. Sadaka yako yani ambayo unatoa, iwe ni ya mwili, iwe ni ya fedha, yani hata kufika kwako ibada hii ni ishara, kama unaandika, ni ishara kwamba unaweka imani yako katika matendo. Biblia inasemaje? Imani pasipo matendo imekufa. Unasemaje unamwamini Bwana alafu you don't have time with God? Unajua maana yake nini? Sio kuhusu kutoa fedha, lakini ile tu unapata muda wa kufika hapa. Kuna watu wengi huko niseme sasa huko mtaani, maana mtaani kwetu ni huko Kuna watu wengi sana huko mtaani wanasema they believe in God but they don't have time with God. Maana yake hiyo imani yao haina matendo, and so according to the Bible imekufa. Tunaenda sawa sawa, eh? Imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo wewe tu ile tu kwamba unamwamini Kristo alafu ukasema ngoja leo niende ibada, we can see the practice of your faith. We can see the practicability of your faith by coming here. Ndio maana nimekwambia pia mwili wako ni ibada, ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda sawa? Watu mmetulia mpaka naogopa. Mmetulia mno. Ningekuwa mwinjilisti kidogo ndo amen zingekuwa nyingi, lakini kwa sababu tuko kama vile tuko darasani basi haina shida. Naona watu wanachukua notes taratibu. Mathayo 6:21. Mathayo 6:21 hapo hapo kwenye hiyo. Umuhimu wa kwanza ni kwamba sadaka inafanyika kama ishara. Yaani Mungu akiona unavyomtolea naona unaweka imani yako kwenye matendo, kwamba it's true you believe in him and he can see what you are doing. Nasema hivi, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwako na nini? Na moyo wako. Hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kumbuka nimekwambia sadaka, utoaji wako wa sadaka ni ishara kwamba imani yako umeiweka kwenye matendo, kwamba it's true. Mungu akitizama hivi anaona kweli kakangu, mwanangu Dudley ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa according to hii Mathayo 6:21 anasemaje? Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Maana yake nini? Mungu akitaka kuona wewe unamwabudu kiasi gani au unamwamini kiasi gani, anatizama mahali moyo wako ulipo. Ndio maana nikakwambia kuna watu wengi sana huko wanasema wanamwamini Kristo na wanamwamini Mungu, lakini hawaitoi hata miili yao kama sadaka kufika ibadani. Manake hiyo imani yao haina matendo. Manake Mungu akitafuta mioyo yao anaikuta iko darasani, kama wamevaa vitu vya darasa ambavyo vimewafanya wasifike ibadani. Akitizama Mioyo yao anaikuta iko kwa wapenzi wao, kama saa hii muda wa ibada wapo kwa wapenzi. Akitizama mioyo yao anakuta sasa hivi wanawaza assignment, kama sasa hivi wanafanya kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia akitizama mioyo yao anaikuta kwenye fedha, kama sasa hivi wanaogopa kuja ibadani kwa sababu wanaogopa kutoa sadaka. Tunaenda sawa sawa hapo eh? Tunaenda vizuri eh? Kwa maana yake sasa unapotoa sadaka katika ibada, maana yake ile sadaka inaenda na moyo wako. Kwa hiyo Mungu au miungu ikitaka kutazama kwamba moyo wako unaamini au hauamini, inaangalia ile sadaka ambayo unatoa sasa. Kwa hiyo Mungu akitaka kuangalia kuweka unamwamini kiasi gani katika matendo, sio tu kwa kusema, maana binadamu ni wazuri kusema. Siku moja niliwahi kuambia watu hapa, Mungu hahitaji bla bla zako. Haleluya. Haijalishi unadai unafanya maombi kiasi gani. Your offering can speak more than what your mouth can speak. Kwa sababu Mungu anachotizama anaangalia ile sadaka inanena kuliko wewe unavyofikiri. Ndio maana hii Mathayo 6:21, hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake utakapokuwa. Kwa maana yake kama unamtolea Mungu sadaka, it means moyo wako uko kwa Bwana. Na kama huo moyo wako una shida, kakaangu Daniel, Mungu anaona ule moyo wako kupitia ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaona kabisa Dudley hapa anahitaji nimsaidie kwenye assignment, hapa anahitaji nimsaidie kwenye nini hapa test 1, sijui nani GPA yake haijakaa sawa sawa, sijui anasapu. Yani moyo wako pale unakuwa exposed. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwa kuwa sadaka inaonyesha imani yako, ghafla inarahisisha ulimwengu wa roho, iwe miungu au Mungu, kukupa kile ambacho wanataka. Ni rahisi sana sasa kwa Mungu kukupa kile unachotaka. Ndio maana hata ukienda kwa waganga, unajua hizi siri ni za ulimwengu wa roho kabisa, na wenzetu upande wa pili wanajua kuzitumia kuliko sisi. Ulishai kumuona mtu anaenda kwa mganga anaambiwa na wakati mwingine masharti mengine ni magumu kweli, anaambiwa kalete ukucha wa njiwa yatima. Unasikia sentence? Mganga anakwambia kalete ukucha wa njiwa yatima. Sasa utajua ni njiwa yupi ni yatima, mletee ukucha. Lakini ukuti mtu hata akilalamika, ana rashi mzee anakwenda kuhangaika. Sasa hapo nimeweka joke, sijui ili kama waganga wengine wanakwambia hivyo, lakini kuna maelekezo tunapewa na waganga ya sadaka ambayo ni magumu kuliko hata ya ulimwengu wa Mungu wetu aliye hai, lakini hatulalamiki. Ila sasa huko kwa Mungu wetu aliye hai, Mungu akwambia hata nitolee kiasi fulani, lakini you find somebody is complaining. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imani yako haiko kwa matendo, haiko kabisa katika matendo. Yaani wewe hiyo imani yako no, ni sifuri. Sasa cheki, mganga anapokuambia lete sadaka, ni kweli anataka kuila, lakini ni kitu gani anachokitaka kwako? Hiyo imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anachowinda ni imani. Hazina yako iliko eh? Kwa hiyo kama kwa mganga unapeleka sadaka, maana yake ndiko na moyo wako uliko huko. Haleluya. Nisogee mbele zaidi, maana naona muda una rush kweli. Biblia inasemaje kuhusu imani? Ebrania 11:1 anasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo kama mtu akitoa sadaka ni ishara kwamba imani yake na matendo yake lazima ni uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Ni uhakika kwamba anachokiomba atapata, kwa sababu Mungu haangalii ile sadaka, ila anaona sasa moyo wako ndani ya hiyo sadaka, kama ambavyo Mathayo 6:20 anatuambia. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 6:20 hadi 21 hapo nyuma yake anasema msijiwekee hazina duniani ambapo nondo na vitu kutu vinaharibu hizo nani hapo, hizo sadaka au hizo hazina. Badala yake wekeni hazina zenu mbinguni. Anachomaanisha hapo ni kwamba imani yako au moyo wako usiuweke duniani. Kumbuka nimekwambia sadaka ni ishara kwamba imani yako iko katika matendo. Nikakusomea ile Mathayo 6:21. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwa. Sasa hapa anasema, anaposema kwenye Mathayo 6:20 mpaka 21 kwamba msijiwekee hazina duniani ambapo nondo na kutu Vinaharibu. Maana yake nini sasa? Hazina iliko na moyo wako unafanya nini? Unakuwepo hapo. Watu wengi sana mioyo yao wameiweka huku duniani. Kwa namna gani? Tumeweka mioyo yetu kwenye fedha, tumeweka mioyo yetu kwa watu, ambapo tunaishia kujeruhika kabisa. Hujai kukuta mtu ameweka imani kwa mtu na moyo wake kabisa. Ngoja nichukue simple example. Hujawahi kuona baba ana watoto, katika wale watoto kuna mmoja anasema hapa ndo moyo wangu upo. Au simple, tuna marafiki, tuko kwenye mahusiano, si ndio? Tuko kwenye mahusiano, si ndio watu wa Mungu? Watu wanaogopa kusema being in a relationship it is not a sin. It is a sin to sin in that relationship. Kuwa kwenye mahusiano sio dhambi, ni dhambi kufanya dhambi kwenye hayo mahusiano. Kwa hiyo usiogope kusema kwamba niko kwenye mahusiano. Kwa hiyo ukiwa kwenye mahusiano na yule wa moyo wako, manake moyo wako si uko pale bwana. Kwa hiyo yule wa moyo akiguswa, unasikia kama wewe umekuwa touched. Ndio maana ikipita siku hajakutumia hata message, you feel like dying, eh? Eh? Bwana asifiwe. Unajisikia kama vile kufa kufanana. Jacob anasema, yani acha tu kama vile kilinikuta jana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo moyo wako, cheki mioyo yetu tunapoiweka sasa. Tunaiweka kwa ma friends, kwenye mahusiano, kwenye mali, kwenye nini, ambapo Biblia inatemu vyote hivyo kama ni duniani ambapo kuna nondo na kutu. Sasa nasema tujiwekee hazina zetu wapi? Mbinguni. Sadaka unavyoitoa inaenda na moyo wako. Your time. Kumbuka nimekwambia sadaka it's not about your money, it's not about your wealth, it's not about your properties, it's about your life and your body. Sawa sana ile Warumi 12:1. Unapotoa muda wako na mwili wako na maisha yako kwa Kristo namna hii, maana yake umejiwekea hazina kwa Bwana. And that is ishara kwamba imani yako iko katika matendo. Niende kwenye faida ya pili, maana naweza nikakaa hapo mpaka mwisho na muda unakimbia kweli. Faida ya pili au umuhimu wa pili wa sadaka katika madhabahu ni kwamba sadaka inafanya kazi ya kuexpose moyo wako. Hapo nyuma nimetangulia kusema inaonyesha imani yako kwamba iko katika matendo. Sasa sio tu inaonyesha imani yako kwamba iko katika matendo, kama tulivyosoma ile Mathayo 6:21 kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo, si ndio? Sasa hapo hapo nataka nikuunganishie kitu kingine, ina expose moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa nasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwepo. Maana yake ni nini? Mungu akitaka kujua Daudi anawaza nini sasa hivi, anaangalia sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifanye mchezo na sadaka. Don't play around katika kile ambacho Mungu anakuagiza kumtolea. Bwana Yesu asifiwe. Bado watu hawajaelewa. Nasema umuhimu wa pili ni hivi: sadaka inafanya kazi ya kuexpose moyo wako. Ndio maana kama tunafanya maombi, mnakumbuka last time tulifanya yale maombi hapa ile Jumanne ile iliyopita, nikasema watu waje na sadaka. Kuna watu walisema labda huyu jamaa anataka pesa. We had our demands mbele za Mungu, si ndio? Tulikuwa tuna vitu ambavyo tunamtaka Bwana atutendee. Sasa nakufundisha hata na wewe, ukiwa na vitu ambavyo unataka Bwana akutendee, mimi sijui ndani ya moyo wako kuna kitu gani, lakini hivyo vitu najua vinakuwepo ndani ya moyo, si ndio? Usiishie tu kuomba. Kumbuka nimekwambia God is not impressed with your blah blahs. Wale watu wa maombi mtanisamee, it's not that I'm talking kwamba hamna umuhimu wa maombi, lakini Mungu akinipa neema nitafundisha maombi kipindi kingine, kama umuhimu wa maombi pia katika ibada au neno. Mungu hana haja sana na maneno yako. He is in need of your faith, in which your faith is in action. Bwana Yesu asifiwe. Na action ya Mungu kuona faith yako ni mahali gani? Katika sadaka. Kwa hiyo kama nina shida Bwana Kweka, what will I have to do much? Ni invest, niweke moyo wangu kwa Bwana wakfu ili aweze kujua. Sasa si uweke wakfu kwa kuomba kwa maneno, lakini lazima nisindikize na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sana hiyo Mathayo 6:21. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake atakapofanya nini? Kuwepo. Maana yake kumbuka nimekwambia umuhimu wa pili wa sadaka. Sadaka inafanya kazi ya kuexpose moyo wako kwa Bwana. Kwa hiyo kama una matatizo ndani ya moyo wako, you have various demands. Mungu, nataka unisaidie katika masomo yangu, nataka unichomoe kwenye hii sapu, nataka ufanye. Usiishie tu kung'ang'ana na Bwana kwenye maombi.
Peleka pia na sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niliwahi kukutana na mtu ambaye hajui kuomba kabisa. Hajui kuomba kabisa. It's not that hajui kusema Mungu naomba nisaidie, no. Lakini he doesn't have time to pray. Sasa nikamwambia, mbona Mungu anaendelea kukubariki kiasi hichi? Akaniambia, I normally give. Nikamwambia, what are you telling me? Akaniambia, John, God does not need your blah blahs. Bwana Yesu asifiwe. He needs your action. Haitoshi tu kumwambia Mungu nakupenda kwa moyo wangu wote. Huo moyo anauona wapi? Biblia inasema moyo wa mtu ni kichaka. Kuna mambo mengi. It is not easy to learn somebody's heart. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa inamrahisishia Mungu kujua ndani ya moyo wako kuna kitu gani, kwamba unampenda kiasi gani. Mungu si mwanadamu. How can he see? How do you offer your time? How do you offer your wealth? How do you offer your body? How do you offer your properties? Ndiko kinachomfanya Mungu aone ni jinsi gani unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama ni Mungu akiona huo moyo anaona, ujue lazima anaona na shida. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa hapo. Ndio maana sasa kama mnaweza mkaelewa. Ndio maana siku moja Elia, kama ni sio Elia ni Elisha. Biblia inasema alikuwa anavuka anaelekea kwenye huduma zake siku moja. Kila akipita nyumbani kwa mama fulani akawa anamkaribisha, anamwambia njoo kwangu, ingia kwangu ule. Anashiriki siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu yule mama akamwambia mume wake, naomba huyu mtumishi wa Bwana akae hapa, tumjengee kabisa na chumba. Bwana Yesu asifiwe. Wakamjengea na chumba. Yule bwana akalala pale. Amemaliza kulala pale, anaondoka, anamuuliza yule mama, can you tell us what do you want God to do for you? Biblia inasema yule mama akakataa, akasema sina ambacho nataka wala sina tatizo. Nani akamwambia huyu Gehazi akamwambia ana shida, hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kimemfanya Elia amwambie sema kitu unachotaka Bwana akufanyie? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mnamkumbuka nani? Ibrahimu. Mnamkumbuka Ibrahimu na Sara? Wakati ule wametembelewa na malaika, hawana mtoto pale. Biblia inasema siku moja Ibrahimu amekaa yuko nje, akaona watu wawili wanakuja. Sijui yule bwana alikuwa na macho gani, lakini he said this must be God. Akawachukua wale watu akamwambia, no, kaeni hapa niwaandalie kitu kidogo mle. Akaenda akamwambia Sara, hebu tengeneza ndama hapo kidogo tupate kitu kidogo, na wageni wanapita hapa. Hawajui, hawafahamu, lakini he had faith. These people might be people of God. Akakaa nao pale, anapiga nao story. Yule anasema Sara akamaliza kupika kile chakula akakileta, akaweka pale, wakashiriki. Baada ya kumaliza, cheki kitu wale malaika walivyomwambia Ibrahim. Wakamwambia, we know that hauna mtoto, and let us tell you that mwaka ujao kipindi kama hichi, Sara mke wako atabeba mimba, atakuzalia mwana. Sara alikuwa jikoni anapika kule, sijui ndo alikuwa anaparua parua sufuria, akacheka. Biblia inasema akasema, inawezekanaje mtu wa miaka 90 apate mtoto? Sasa mimi sitaki kuingia mbali huko, lakini cheki, baada ya kula ile sadaka, kushiriki kile kitu kidogo, wakainquire kuhusu future ya Ibrahim. Kwa nini? Alivyokula tu ile sadaka, Mungu akagundua tu ndani ya moyo. Kwa sababu kumbuka nimekuambia moyo wako unakuwa exposed unapotoa sadaka. Mungu akagundua ghafla hii kitu hapa, huyu mtu ana shida, hana mtoto. Aliona masononeko ndani ya moyo wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo tu akainquire kuhusu future ya Ibrahim kwamba next year the time like this one utapata mtoto. Fikiria Ibrahimu asingewakaribisha na kuwapa na chakula pale, kwa sababu Biblia inasema baada ya kuwakaribisha na kupata na muda wa kula nao na story nyingi nyingi pale, ndo akainquire kuhusu hiyo future. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Marko 12:41 mpaka 43 mtaona pale mnamkumbuka Yesu alivyoingia hekaluni. Kumbuka nimekwambia sadaka yako ina expose moyo wako. Yesu kaingia hekaluni, halafu mimi najiuliza alifanya kitendo cha kishujaa sana. Unajua Yesu tunayemjua leo sisi sio sawa na yule Yesu alikuwa wanamjua kipindi kile. Kwa sababu kipindi kile alikuwa ni kama jamaa kama John tu hivi mnamuona wa kawaida. Anakuja Anatuchapa na injili zake hapa na nini na nini. Inawezekana ana njaa ya pesa hapa. Yesu kaingia hekaluni sasa. Anaenda mbele muda wa sadaka amekaa. Watu wanatoa sadaka, amekaa pale anatizama namna hii. Ingekuwa ni makanisa ya sasa hivi ambao kuna mabondia na mabodyguard wako, bila shaka angesema huyu jamaa anataka kutoroka na nani kikombe cha sadaka. Yesu akafika pale akakaa. Kitu gani alichokuwa anatizama? Anaangalia namna wanavyotoa. Yeye ameweka tu macho yake pale kwenye sadaka. Wakatoa, wakatoa, wakatoa. Biblia inasema akafika wakati akatoa mama mmoja senti. Alafu Yesu akanyanyuka akasema huyu ndo ametoa kuliko wote. Kwa nini? Sadaka ina expose moyo. Alipotizama ile sadaka tu alijua moyo wake uko vipi. Kwa maana yake zile sadaka nyingine alizokuwa akizitizama anaona tu hizi ni extra, mioyo yao inaonyesha kabisa inaridi. Kama alikuwa na 100,000 inaonyesha na 100,000, alafu katoa shilingi 200. Anaona kabisa. Kumbuka hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwepo. Kwa hiyo kama ametoa sadaka, sadaka inaonyesha moyo wake uko wapi. Kwa hiyo Mungu akitaka kujua pia unampenda kiasi gani, anaangalia moyo wako, anaangalia sadaka unayoitoa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja una 1000 alafu unatoa shilingi 100, Mungu anaona kweli moyo wa huyu jamaa. Hahitaji kuja kukucheki ndani ya moyo wako au kusikiliza maneno ulionayo. He just take into consideration what you give. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu ana 5,000 anatoa shilingi 100 akifikiri eti hakuna anayemuona. Nani kakwambia? Kama Yesu zamani alikaa kwenye sanduku la sadaka, hata sasa hivi anakaa kwenye sanduku la sadaka. Kwa hiyo expect kufahamika na Mungu kitu ambacho unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alikuwa kwenye ile ibada tangu mwanzo, lakini Biblia inatuambia ulipofika wakati wa sadaka alienda mbele akatazama wanavyotoa. Maana yake tunaweza tukafanya ibada hapa mwanzo mwisho, tukaimba, tukasifu, tukapraise, yani to God. Mungu akasema hawa bado sijaona mioyo yao kabisa. Let me wait the time of offering. Muda wa sadaka ukifika sasa ndo anasogea sasa kwenye sanduku pale. Anaangalia dada alikuwa anasifu kweli, anacheza pale mbele, hebu ngoja nione kweli. Hapo anaona shilingi 100, anajua hapa hamna kitu hapa, anaweka sifuri. Anaona Flora anakuja cheche cheche, ana shilingi 5,000, akasema lakini ni hii nayo, ila ngoja tu nitoe, Bwana atanipa. Anaweka tiki hapa, anasema hii hapa. Anamuona Mlumbe anakuja pap pap pap, ana shilingi 10,000, anatoa shilingi 500, anasema ah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifanye mchezo na sadaka kabisa. Tunapokuwa katika ibada namna hii na kuomba na kusifu na kuabudu na kusikiliza neno, Yesu yupo katika ibada katikati yetu, lakini inapofika wakati wa kumtolea, hiyo inakuwa ndo pointi halisi pia ya yeye kuona moyo wako kama unavyompenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuwa makini sana sasa unavyotoa sadaka. Faida ya tatu au umuhimu wa tatu, sadaka inafanya kazi ya kuactivate nguvu za Mungu, kumove. Iwe ni kwenye maisha yako, sijui ni kwenye nini ambacho unamhitaji, lakini inafanya kazi ya kuactivate nguvu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza 18:36 mpaka 39, habari za yule Eliya. Biblia inasema baada ya kumaliza kujenga ile madhabahu, akawaambia, akachukua sijui ni ng'ombe, sijui alichukua kitu gani, akawaambia mwageni na maji. Baada ya kuweka sadaka, akamwambia Mungu, na ijulikane leo. Mungu akashow up. Biblia inasema Mungu alijibu, ukashuka moto, ukalamba sadaka, ukalamba maji yote ambayo aliwaambia wamwage, ukalamba kila kitu mpaka na yale mawe. Kwa hiyo sadaka yako inafanya kazi ya kuactivate nguvu za Mungu. Sasa nguvu za Mungu kwenye nini? Kwenye maisha yako, kwenye kile ambacho unamhitaji, kwenye hali ambayo unaipitia, sadaka yako inafanya kuactivate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu anasubiria aone moyo wako uko wapi. Anasubiria aone imani yako iko wapi. Na kama amesha conclude kwamba nimeona imani yake ni kweli iko kwangu, nimeona na moyo wake ni kweli uko kwangu, kitu gani kinamzuia asinyanyuke kwenye kiti kuja kukusaidia?
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kama ananyanyuka kwenye kiti kuja kukusaidia, maana yake sadaka imefanya kazi ya kuactivate nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnamkumbuka Samueli alipoambiwa na Mungu aende kumpaka Daudi mafuta kule nyumbani kwa Yese? Samuel alikuwa ni mtu mkubwa sana, unajua. Kwa sasa ungesema labda alikuwa ni archbishop, mtu mkubwa kabisa kwenye jamii, askofu. Unajua kitendo cha Mungu kumwambia chukua sadaka. Soma pale, soma Samuel wa kwanza 16:1 mpaka 13. Samuel wa kwanza 16:1 mpaka 13. Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia hivi Samueli, chukua sadaka na mafuta, tukutane nyumbani kwa Yese, nitakuonyesha huko mfalme umpake mafuta. It was not normal. Ilikuwa sio kitu cha kawaida. Kwa sasa hivi mchungaji achukue sadaka eti aje atolee nyumbani kwako. Ingekuwa Yese anaambiwa na Mungu nenda kanisani utamkuta Samueli na sadaka ya kwako, alafu mchukua na watoto wako nenda nao, atapaka mmoja hapo mafuta atakuwa mfalme. It was right. Lakini kumwambia Samueli nenda nyumbani kwa Yese, that was not right. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cheki sasa kilichotokea. Akafuata maelekezo, amefika pale. Maana yake nini? Ilikuwa ni Mungu anamwambia wewe chukua sadaka, alafu twende tukutane nyumbani kwa Yese. Sikwambii nani utampaka mafuta, lakini kuna mfalme pale, nitakuonyesha hivi mpake mafuta. Kumbuka nimekwambia alikuwa ni mtu mkubwa. Angemwambia Mungu tu, Mungu angemwambia kwamba kuna mtu anaitwa Daudi nyumbani kwa Yese, nataka ukampake mafuta. Ujue hata wazee wa kanisa wangemzuia. Wangemwambia sio kawaida mzee, wacha tukakuletea huyo Daudi hapa uje umpakie hapa mafuta. It is not normal, sio kawaida ya taratibu tulizonazo. Lakini akamwacha blank, asijue ni nani ambaye anatakiwa mpake mafuta. Sasa cheki, kumbuka nimekwambia sadaka ina activate nguvu za Mungu. Alipofika pale, Biblia inasema akaandaa ile sadaka. Baada ya kuandaa ile sadaka, akakusanya watu, akamwambia nani? Yese, niletee wanao. Biblia inasema akaja wa kwanza, anataka kumpaka mafuta. Maana Biblia inatuambia kabisa alikuwa anasema moyoni mwake, huyu atakuwa mfalme. Anataka kunyanyua mkono ampake mafuta, Mungu anamwambia sio huyu. Anakuja wa pili tena. Yeye nafsi yake, Biblia haijanyamaza kabisa, inasema nafsi yake inamwambia huyu ni kweka, anaonekana kabisa kwa jinsi ya nje anafaa kuwa kiongozi wa maombi. Mungu anamwambia sio huyu hapo. Akaja, wakaja wote. Maana Daudi alikuwa hayupo. Wakaja wote pale, Mungu akawakataa. Biblia inasema Samuel akamwambia Yese, wanao wote ndio hawa? Akasema kuna mmoja ile kikawaida yetu na ubaba na nini, nimemwasaini aende huko kuchunga kondoo. Akasema mlete huyo, hali mtu hapa wala hanywi mtu hapa mpaka aje. Akaenda kuletwa Daudi. Sasa cheki, ukisoma hiyo habari, soma hiyo Samuel wa kwanza 16:1 mpaka 13, tutaelewa it is an interesting story. Biblia inasema Daudi aliposogea tu namna. Kumbuka wale walikuwa wakisogea, yeye Samueli mwenyewe ndo anasema yamkini ni huyu hapa. Alafu Mungu anamwambia sio huyu. Sasa cheki Daudi alipofika, Biblia inasema alivyosogea tu namna hii, Mungu akamwambia huyo hapo mpake mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikwambie, nikufundishe hapo kitu gani kilichokuwa kinamwambia Daudi na ni Samueli sio huyo. Ni ile nguvu ya Mungu ambayo ilikuwepo pale. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ilikuwa activated na nini? Na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ilikuwa ina move on na kumcontrol Samueli kushindwa kupaka wale wengine mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa hapo. Cha kujifunza hapa ni kwamba usitoe sadaka tu kila mahali pia. Toa sadaka pale ambapo Mungu anakuelekeza kutoa. Ni rahisi sana Samueli angesema mimi ni mchungaji na kikawaida ngoja nitolee hapa. Sijamsikia Mungu vizuri maana huu sio utaratibu. Na angeanza pengine kukemea. Lakini the instruction, you don't have to kutoa sadaka kwa sababu unataka tuwe mwenyewe kutoa. Toa sadaka kwa sababu ni maagizo ya Mungu, wewe utoe. Na kufundisha sasa kitu kingine hapa, sadaka ni mwaliko. Umuhimu mwingine, sadaka ni mwaliko wa mtu binafsi kukutana na Mungu. Ndio maana nimekuambia usitoe sadaka tu kila mahali. Samueli angetoa sadaka pale kanisani aseme kwamba huu ndio utaratibu, asingetegemea nguvu za Mungu pale.
Na inawezekana angepaka mtu mwingine mafuta. Kwa hiyo sadaka ni mwaliko wa mtu kukutana na Mungu binafsi. Kumbuka kule mwanzo nikwambia hazina yako iliko ndiko na moyo wako utakapokuwepo. Na kama Mungu anataka kukusaidia, anaangalia sadaka yako, manake anataka aone moyo wako. Manake ukiambiwa utoe sadaka, ni Mungu anakualika wewe kukutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hii habari ya Samuel na sadaka nyumbani kwa Yese. Mungu anamwambiaje? Chukua sadaka yako, jaza upembe wako mafuta, tukutane wapi? Nyumbani kwa Yese. Maana ule ulikuwa ni mwaliko wa Mungu na Samuel, sio wa Yese na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Samuel alipofika nyumbani kwa Yese, soma hiyo story vizuri pale. Biblia inasema alipokaribia kufika tu pale, wale wazee wakaanza kumkimbilia wakamwambia, mzee, una usalama kweli? Kwa sababu ilikuwa sio kitu cha kawaida kuhani kuvaa mavazi na kuja kufanyia ibada nyumbani, kutolea sadaka nyumbani kwa mtu. Kwa hiyo ilibidi wale wazee wamuulize, kuna usalama au umekuja kuachia laana hapa? Akamwambia no, nimeelekezwa nije hapa. Kwa sababu ilikuwa ni wale wako pale, lakini hawajui kwamba Mungu yuko pale anamsubiria Samueli aje atoe sadaka. And so sadaka yako ni mwaliko wa wewe binafsi kukutana na Mungu. Unataka kukutana na Mungu, fuata instruction anazokuambia, alafu kutana naye huko kwenye hizo instruction. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hata unaposikia moyoni, Mungu ukinivusha huu mwaka au ukinivusha hii semester nikaondoka sijapata sabu, pale kanisani nitahakikisha kwamba namalizia tiles. Manake nini? Umesikia mwaliko binafsi ndani yako wewe kumtolea Mungu kwenye kanisa lake ili akusaidie kwenye nini? Kwenye semester, mtihani wa semester, si ndio? Sasa cheki, wewe unasema Mungu ukinisaidia, Mungu anakusaidia. Alafu inatokea unasema hii sadaka bana, ngoja nikawasaidia watoto yatima. Na kama ulimwambia Mungu ukinisaidia nitamalizia tiles kanisani. Ukiipeleka kwa watoto yatima ile sadaka inakuwa tena sio nadhiri ambayo ilikuwa inakualika wewe kukutana na Mungu. No, inakuwa ni sadaka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu anataka uje ukutane naye pale ambapo mmeagana mnakutana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo usitoe tu sadaka kila mahali. Kwa sababu pia sadaka ni mwaliko wa wewe kukutana na Mungu. Ukisikia moyoni kutoa eneo fulani, go and give it. Ndio maana Biblia inasema akawaagiza wana wa Israeli. Kila aambia Musa, waambia watu wanitolee sadaka, kila mtu mwenye moyo wa kupenda. Maana yake it must come, it must be an invitation of very personal that comes from within. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotaka kukutizama wewe kiujumla, anaangalia how you offer yourself in many ways. Sadaka ni kwa namna mbalimbali, sio tu kifedha, sio tu kinini. Kwa hiyo maisha yetu tukitaka yawe ibada, tusisahau sadaka. Nimekwambia worship is a lifestyle. Don't forget offering. Hata kama hauna kitu, offer yourself. Siku zote mwambie Mungu, mimi maisha yangu ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tumshukuru Mungu. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu umetuhudumia kama ambavyo umekusudia Bwana. Utukufu wote na heshima tunarudisha kwako kwa sababu hakuna kama wewe. Umetukuka juu ya mbingu, umetukuka juu ya milima Bwana, juu ya nchi, juu ya wanadamu na fahari zote zilizoko katika ulimwengu huu. Heshima ni za kwako Bwana. Utukufu huu tunaurudisha kwako. Asante kwa namna ambavyo umesema nasi, nasi hatutoki kama tulivyoingia.
Tunatoka tukiwa tumepata kitu ambacho Mungu aliandaa kwa ajili yetu. Tunaomba Bwana kikazae matunda ndani yetu, ili Mungu tujue umuhimu wa sadaka, e Bwana, katika ibada ambazo tunafanya, katika maisha yetu ambayo Mungu tunajiita kwamba ni maisha ambayo ni ya kukupendeza wewe, hayajakamilika kama Mungu wetu.